Mbona upo hapa afu unalia? Lina, kwani una tatizo gani na mwalimu? Mbona amekufukuza wewe tu darasani? Waliochelewa ni wengi sana. Eh? Kwa nini wewe tu?
Vivi, mimi sijui chochote mwalimu ananitafuta nini. Yaani ni bora tu hata shule yenyewe niache kama mambo yenyewe ndo kama haya.
Lina, pole sana rafiki yangu. Katika maisha kuna changamoto nyingi sana. Kinachotakiwa ni kukabiliana nazo tu rafiki yangu.
Lakini mbona kila siku mimi tu? Kwani hamna watu wengine wa kufanyiwa hivyo?
Pole sana Lina.
Mimi nimechoka.
Pole rafiki yangu.
Bora hata shule yenyewe niache.
Lina, sikiza nikwambie rafiki yangu, natakiwa uwahi nyumbani. Mimi ngoja niwahi darasani maana nakuonea huruma sana rafiki yangu, lakini ngoja niwahi darasani na mimi sije nikafukuzwa bure. Lakini Lina, kwa nini usiende kushtaki?
Nikashtaki wapi?
Kashtaki hata kwa mwalimu mkuu, anaweza akakusaidia.
Yaani siwezi kufanya, yaani yule mwalimu akigundua kama mimi nimeenda kwa mwalimu mkuu kushtaki, anaweza akanifanyia kitu kingine kibaya zaidi. Yaani cha msingi ni bora tu niache shule.
Hilo sio suluhisho la matatizo yako Lina. Inuka basi. Sasa unafikiria kikuta hapa itakuwaje? Lina, inuka.
Wewe nilikwambiaje? Eh? Nilikwambiaje nilipokutoa darasani? Nilikwambia sitaki nikuone kwa leo. Sawa? Nikwambia uende nyumbani, leo sitaki kukuona kabisa eneo hili.
Kwani mwalimu, ni kosa langu ni nini?
Ulijui eh? Hujui kosa lako.
Sijui mwalimu.
Wewe si unajifanya una akili sana. Unajifanya unajua sana, si ndio? Unataka kushindana na mimi, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie. Nakushauri uhame shule. Umenielewa? Kwa sababu hutasoma kwa raha.
Mwalimu, nahitaji kusoma. Nahitaji kusoma mwalimu.
Hutasoma. Wewe si unajifanya una akili sana. Leo umekosa kipindi changu. Sawa? Na hutakaa kamwe upate tena kipindi changu mimi.